Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Hussein Amir Abdullahian amesisitiza kuwa ikiwa Marekani itachukua hatua kimantiki, mwafaka utaweza kupatikana. Serikali ya Marekani inayoongozwa na Joe Biden, ambayo imekuwa ikidai kwamba inafuata mwelekeo wa kidiplomasia katika kuamiliana na Iran na kufanya jitihada za kuhakikisha inarudi kwenye makubaliano ya nyuklia ya JCPOA, hadi sasa haijachukua hatua yoyote ya maana kuonyesha kuwa ina nia njema juu ya suala hilo. Takriban nchi zote zinazoshiriki katika mazungumzo ya Vienna zinataka mazungumzo hayo ya nyuklia yakamilishwe haraka iwezekanavyo, lakini kufikiwa mwafaka na makubaliano rasmi kunasubiri maamuzi ya kisiasa yanayopasa kuchukuliwa na Marekani kuhusu maudhui kadhaa kuu na muhimu zilizosalia. Katika mazungumzo aliyofanya kwa njia ya simu hapo jana na mwenzake wa Russia Sergei Lavrov kuhusiana na mazungumzo ya Vienna na makubaliano ya nyuklia ya JCPOA, Hussein Amir Abdullahian amesisitiza kuwa ikiwa Marekani itachukua hatua kimantiki, mwafaka utaweza kupatikana. Waziri wa mambo ya nje wa Iran ameongezea kwa kusema, tunataka pande zote husika zifikirie hatua ya kuchukuliwa kuhusiana na mazungumzo. Amir Abdullahian amebainisha pia kwamba Tehran ina nia ya dhati ya kufikia mwafaka mzuri, madhubuti na wa kudumu, na bila shaka kwa kuzingatiwa mistari yake mekundu. Waziri wa mambo ya nje wa Iran vilevile amesema msimamo chanya wa Russia katika kuunga mkono makubaliano yanayokubaliwa na Iran ni wa kupongezwa. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza katika mazungumzo hayo kwamba nchi yake itaendelea kuunga mkono juhudi za kuhakikisha mwafaka unafikiwa katika mazungumzo ya Vienna. Lavrov ameongeza kuwa Moscow inafanya jitihada ili kuweza kupatikana mwafaka wa kiuadilifu utakaodhamini matakwa na maslahi ya Iran. Hassan Sheikh Mohamud, rais mteule wa Somalia, ametangaza vipaumbele vyake katika siku 100 za awali za kuweko kwake madarakani. Hassan Sheikh Mohamud amesema serikali yake itayapa kipaumbele masuala ya usalama, kufufua uchumi uliodorora, uthabiti wa kisiasa na ahueni ya madeni katika kipindi chake cha siku 100 za kwanza madarakani. Amesisitiza kama ninavyomnukuu, tunataka kutekeleza kile tunachotaka kufanya katika siku zangu 100 za kwanza ofisini. Tunataka kufanya mageuzi ya mfumo wa zamani wa sheria na muundo wa mashirika yetu ya usalama, na tunataka kuvishirikisha vyombo vya usalama. Kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabab lenye uhusiano na mtandao wa Al-Qaida ambalo limeshadidisha mashambulizi yake mjini Mogadishu katika miezi ya karibuni ni moja ya changamoto kubwa sana zinazomkabili kiongozi huyo mpya wa Somalia. Jumapili iliyopita wabunge wa Somalia walimchagua rais huyo wa zamani Sheikh Hassan Mohamud kuwa rais mpya wa nchi hiyo baada ya upigaji kura uliodumu siku nzima katika bunge la nchi hiyo ya pembe Afrika. Hassan Sheikh Mohamud ambaye alikuwa rais wa Somalia kuanzia mwaka 2012 hadi 2017 alimshinda rais anayeondoka Muhammad Abdullahi Muhammad maarufu kama Farmajo katika uchaguzi huo uliofanyika katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu, huku kukiwepo na ulinzi mkali za wa kukabiliana na hujuma za kigaidi. Mamlaka ndani ya Palestina imeonya kuhusiana na matokeo mabaya ya vitendo vya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel vya kufanya hujuma na uvamizi dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa na kambi ya wakimbizi ya Jenin. Taarifa iliyotolewa na mamlaka ya ndani ya Palestina imeeleza kwamba siasa za kivamizi za utawala bandia wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina zitapelekea kuripuka hali ya mambo katika ardhi za Palestina. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeashiria hujuma, uvamizi, jinai na kamata kamata inayofanywa na wanajeshi wa utawala haramu wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina katika msikiti wa Al-Aqsa na kambi ya wakimbizi ya Jenin, na kubainisha kuwa hatua hizo zitakuwa na matokeo mabaya.
Kuanzia mwezi uliopita wa Aprili, mji wa Baitul Muqaddas, msikiti wa Al-Aqsa na kambi ya wakimbizi ya Jenin imeshuhudia kushadidi hujuma na mashambulio ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina. Hatua hizo za kinyama zinakwenda sambamba na kasi ya ujenzi wa vitongoji haramu vya walowezi wa Kizayuni katika maeneo ya Wapalestina. Wapalestina kwa upande wao wanasisitiza kuwa mukawama na mapambano ya silaha ndiyo njia pekee ya kukabiliana na jinai za kila uchao za utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina. Msimamo wa makundi ya mapambano ya Palestina ni kuwa mukawama dhidi ya adui mzayuni utaendelea hadi pale ardhi yote ya Palestina itakapokombolewa na kutobakia hata kipande kidogo cha ardhi hiyo katika makucha ya wazayuni maghasibu. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu inayokujeni kutoka hapa Radio Tehran. Bodi ya madaktari wa kimataifa imeonyesha wasiwasi iliyonayo kuhusiana na hali ya kiafya nchini Afghanistan na kutangaza kuwa katika mwaka huu wa 2022 takriban watu milioni 24.4 wa Afghanistan wanahitajia misaada ya kitiba. Taarifa iliyotolewa na bodi hiyo ya madaktari wa kimataifa imeeleza kwamba hali ya kibinadamu nchini Afghanistan ni mbaya na inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku, hivyo kuna haja ya kutolewa misaada ya kusaidiwa wananchi wa nchi hiyo. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeeleza kwamba theluthi mbili ya wananchi wa Afghanistan wanahitaji misaada ya kiafya na kitiba. Kutokana na kuzorota pakubwa hali ya uchumi nchini Afghanistan na kutokuweko vyanzo vya fedha, ni kwa miezi kadhaa sasa ambapo wafanyakazi wa sekta afya hawajapokea mishahara yao, huku hospitali na vituo mbalimbali vya matibabu vikikabiliwa na ukata mkubwa wa dawa na suhula za tiba, imeeleza sehemu nyingine ya taarifa hiyo. Katika upande mwingine, Umoja wa Mataifa unasema asilimia 59 ya wananchi wa Afghanistan wanahitaji misaada haraka ya kibinadamu ili waweze kukidhi mahitaji yao muhimu, hususan ya chakula. Inaelezwa kuwa hali ya kibinadamu nchini Afghanistan ni mbaya, huku nchi wahisani zilizoahidi kutoa misaada zikisusia katika utekelezaji wa ahadi zao, zikisuasua katika utekelezaji wa ahadi zao, sambamba na kuzuiwa fedha za Benki Kuu ya Afghanistan nchini Marekani. Katika miezi ya hivi karibuni, asasi mbalimbali za kimataifa za utoaji misaada zimekuwa zikitahadharisha kuhusiana na kuzidi kuwa mbaya hali ya kibinadamu katika nchi hiyo, hasa kutokana na uhaba mkubwa wa chakula unaowakabili wananchi wa nchi hiyo. Na vyama vikuu vya upinzani nchini Guinea Conakry vimeapa kukaidi marufuku ya kutofanya maandamano iliyowekwa na utawala wa kijeshi nchini humo. Tangazo hilo la wapinzani linaashiria kuwekwa uhusiano mbaya kati ya vyama hivyo na jeshi katika siku zijazo. Muungano wa vyama vya upinzani unaojulikana kama G58 uliungana na chama cha rais wa zamani Alpha Conde aliyeondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi na kutangaza nia yao ya kupinga marufuku hiyo kwa kuitaja kuwa ni ubabe wa kiongozi wa kijeshi Kanali Mamady Doumbouya. Mrengo huo wa upinzani umeonya kwamba viongozi wa kijeshi watabeba dhima na kuwajibika peke yao kwa kuzorotesha hali ya kijamii ya Guinea katika siku zijazo. Msimamo huo wa vyama vya upinzani unatolewa siku chache tu baada ya Baraza la Taifa la Guinea la The Rally for Development kutangaza kipindi cha serikali ya mpito nchini humo kuelekea utawala wa kiraia kwa muda wa miaka 3 au miezi 36. Mkuu wa utawala wa kijeshi nchini Guinea, Kanali Mamady Doumbouya, alimuondoa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi Rais Alpha Conde mwezi Septemba mwaka jana, na tangu wakati huo amejitangaza kuwa kiongozi wa Guinea. Guinea Conakry kama ilivyokuwa huko nyuma na Burkina Faso, Guinea Conakry kama ilivyokuwa huko Mali na Burkina Faso, nchi mbili nyingine za magharibi mwa Afrika ambako majeshi yametoa madaraka, imesimamishwa kwa muda wanachama wake katika Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika, ECOWAS. ECOWAS ilitoa wito wa kurejeshwa haraka utawala wa kiraia huko Guinea baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomwingua rais wa nchi hiyo Alpha Conde. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu iliyokujeni kutoka hapa Radio Tehran. Nam, wapenzi wasikilizaji, baada ya kusikiliza taarifa habari za ulimwengu, umewadia sasa wakati wa kukuleteni uchambuzi wa kisiasa. Utahusu Wahindu wenye misimamo mikali na hatua zao za kikatili za kuteketeza kwa moto msikiti nchini India.